Stan Bakora yeye katengeneza listi ya wasanii wanaume ambao wagumu kutoa hela wanapodeti na wadada.
Ehe, tupe hiyo.
Nay wa Mitego anaongoza.
Yeye ni bure tu yani.
Mu wa Mabantu, Badest watatu, Kayumba wa nne, Dulla Makabila wa tano, Linex wa sita, Kinata MC wa saba, Baba Levo wa nane, wa tisa Aslay, wa 10 Ibra. Alafu akatengeneza pia listi ya wasanii ambao hawajatulia, hawashikiki.
Ehe.
Alafu ametumia neno gumu ma hapa anaongoza nani ujue? Yule yule aliongoza huku.
Ndio yupo huko naye.
Namba moja. Yule aliongoza kwa wabaili huku. Na huku pia yupo. So you see, yani nafikiri tu ni watu wanajaribu kuwa fun kwenye social media, kupata opinions, kupata engagement.
Naona na Fred pia, Fred Vunjabei ametoa top 10 ya watoto waliofanyia vizuri homework 2020.
Watu
Si unajua zile dakika za mwisho alafu anakuja mtoto. Wa kwanza Baba Toto.
Baba Toto ni nani?
Ulisikia kuna Mama Toto mjini?
Ah, Mama Toto sikajiposti leo.
Sasa Baba Toto.
Si ni yeye mwenyewe?
Ni Fred, mimi sina hakika.
Kumbe sio. Tuendelee senga toa buyu.
Mimi mwenyewe kama Fred Vunjabei ndio Baba Toto, wewe una uhakika?
Yaani ni maneno tu nimeyasikia. Hata sina uhakika nayo.
Mama Toto lakini ni uhakika.
Sikajiposti.
Sasa wa kwanza ni Baba Toto. Baba Toto ndio Fred Vunjabei.
Inasemekana eti
Okay, namba 2 ni Laura. Huyu Whozu. Kuna jambo kule kafanya.
Lola yule.
Alafu namba 3 ni P Rich Mitindo.
Ndio.
Namba 4 ni Taraji wa kuache kule.
Peti.
Unaona bwana? Namba 5 ni Junior Whozu tena. Huyu alikuwa na mwaka mzuri. Wa sita ni T Frank Knowles. Levocatus Baba Levo naye kafanya jambo yani.
Ndio.
Moza Baba Moza.
Aslay huyo I think.
Ndoige Juma Lokole. Okay. Namba 10 Jordan Garabi.
Aya.
Lakini tuna namba nyingine, si ndio?
Inaendelea eh?
Hii ni ya Fred Vunjabei. Ndio umesema Baba Toto
Sasa hapo sina naua huku kwetu angelalamika.
wa hapa kwetu.
Baba G.
Baba G. Kwamba mbona we Fred?
Amesaulika kwenye list. Mbona Baba G hayupo?
Mbona Baba G hujamuweka?
Tena Baba GG.
Baba GG.
Oh.
Mbona naye amekuwa na mwaka mzuri yani?
Hajamuweka hapa.
Hujamuweka hapa. Hii kitu hatukubali na mimi natoa orodha nyingine yani.
Jioni ya leo.